Wa maeneo ya magharibi ya Kenya, Western area. William Ruto na mambo ya EMPOWERMENT ya uongo na ukora na ukatili yake anafanya, hiyo ni ya William Ruto, kwa sababu Ruto ni mjanja na kila siku Ruto ni muongo, asubuhi ni muongo, mchana ni muongo, usiku ni muongo. Na kama si muongo, atupee NTV, KTN, K24, Citizen ambayo walikuwa jinsi walikuwa wanapeana watu pikipiki wakitoka Ikulu, tutakubaliana. Na ndio nakwambia Ruto ni muongo asubuhi, mchana, usiku, muongo kila siku. Watu ya Western Region, it is high time musikue kama sisi Wajaluo. Narudia, watu wa Western.
Waluya.
Mluya usikuwe kama Mjaluo yenye mtu mmoja akiingia kwa serikali wao wako sawa. Musikuwe kama sisi. It is high time Mluya uulize swali ambayo gavana wenu Natembeya anauliza na Mheshimiwa Daktari Boni Khalwale anauliza serikali ya Kenya Kwanza. Boni Khalwale ni majority whip Senate, ni senator wa Kakamega chini wa chama cha UDA Kenya Kwanza, lakini anauliza William Ruto, nilikuleta Western tukakupea kura, niambie kilomita ngapi ambao umejenga ya barabara kwetu kama Western? 3 years down hakuna nothing ambayo inafanywa Western. Then unaambiwa hapo kwa sababu wewe unafuata ODM, badala ufuate maendeleo kwenu, kwa sababu ODM ni chama ya mtu mmoja, akiingia naye kwa serikali yeye ana benefit. Then wewe unasema mimi ni kwa ODM. Ndugu yangu, mimi kama Mjaluo wa Migori, hakuna chochote ambaye anaweza hesabu chini ya serikali ya William Ruto na chini ya broad based government kama Mkenya. Ninauliza kila siku, nasikia inajengwa Migori Stadium. Nitajie klabu moja ambayo inacheza Migori County kwa NSL na Premier League ya Kenya. Cha ajabu Migori Youth, kwani ni faida gani? Tax ngapi wanaletea si mimi kama mwana Migori? Tax ngapi?
1 million. 1 million player.
Ndugu yangu, punguza bangi, chang'aa, heroin na gum, na upumbavu na ujinga, kisha Kenya itakuwa sawa. Hizi ndio kiritimba na ujinga wa hali wa juu yenye sisi kama vijana badala tufuatilie, tunakuwa tuno kiritimba jana, leo kiritimba, kwa sababu hatujui ni nini tunataka. Nataka kuuliza swali rahisi. Mheshimiwa Governor wa Tanzania amejenga stadium. Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya amejenga Bukhungu Stadium. Natembeya anajenga Kitale na 600 million Kenya ya county government. Why Migori, Homa Bay, Siaya, Kisumu anajengewa na national government?
Yawa.
Pesa zao ya county government almost 8.8 billion every year wanapeleka wapi? Hiyo ndio nafaa kujiuliza. Kama Oparanya amemanage kujenga Bukhungu, kisha mahali ilikuwa imebakia akaambia Uhuru Kenyatta unisaidie, akianza kujenga na ilikuwa sawa. Mheshimiwa anatembea anajenga lake, hajaitisha Ruto hata coin moja ya Kitale, anajenga 600,000, 600 million anamalizia. Migori tunadanganywa, tumepewa milioni 500 ya kujenga stadium. Yaani sisi ni wajinga kiasi gani kama watu Migori?
Raila si yako.
Then unauliza hiyo stadium italeta tax ngapi kwa mfuko ya wana Migori? Then governor anakuambia yeye ni mtu ya two term, yeye anafanya kazi. Na anasahau kutuambia 8.8 plus 600,000 ambao wanaongezwa kama addition kwa hiyo pesa. Inamaanisha governor anakuwa na almost 9.00 million, nini, billion ambayo pesa anapata every year. Hiyo pesa ukiulizwa chila yako, pesa ile unapeleka wapi? Anakula naye inda, ananunua naye goons, vitu matatu.
Ohangala.
Then ya tatu anaserve naye chama ODM loyal.
Chama gani? Yawa.
Namalizia nikiambia watu wa Western, it is high time uangalie kwa nini Sifuna anafoka. It is high time. Leo hii nimesikia mara ndugu zangu, marafiki zangu wasema ati one goal 1 million. Nataka nikuambie kitu moja. Kama ingekuwa akili ya Mluya, hiyo chana ingefika hapa. Hapa hiyo hata hiyo 1 million hao wachezaji wangepata. Akili ya Mluya. Na nataka kuambia Mluya hiyo. Kama sio mheshimiwa honorable Super CS Mheshimiwa Ababu Namwamba kuenda kubid mambo ya CHAN kwa sababu akona akili ya mambo ya football, then watu waandishe kwa wameingia, Ababu akatimuliwa. Nataka niwaambie Mluya, wakati ni sasa kufuata viongozi ambao wanapigania kama Mheshimiwa Ababu Namwamba.
Mheshimiwa Daktari Boni Khalwale, Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Caleb Amisi, Mheshimiwa Senator wa Nairobi Edwin Sifuna, kwa sababu wanazungumza tatizo ya Muluya. Sisi tuko one uchuzi, tuko two term broad base. Wanasiasa Wajaluo sasa wana dance Angla, wako na pesa kama njugu, lakini Wajaluo wao ambao wapiga kura maskini oyai. One industry, bodaboda sector, aidha wewe ni graduate unarudi kwa bodaboda after kutoka university. Hiyo ndio ile Nyanza. Nataka kuambia sisi kama jamii, it is I am sisi mpaka vijana tufunguke macho tuangalie mbele. Hatuwezi kuwa wanasiasa wale wetu Wajaluo sani tajiri bilionea, lakini sisi wapiga kura tunakufa na njaa. Hakuna hata industry moja. Kama wanasiasa wanatupenda na William Ruto, kwa nini watujengee hata kampuni moja ya samaki? Tuko na lakes kwetu Homa Bay, Migori, Siaya, Kisumu. Kwa nini kama anatujali sisi kama wapiga kura watujengee kampuni moja tu ya samaki tu? Tuko na international airport kule Kisumu. So kama wanatupenda leo hii kuenda katika kwenye hizi mambo ya Wangla utapata Wajaluo wote plus governor. Pesa ya broad based government iko kwa Wajaluo wanasiasa, wanakula na anasa, pombe, wanawake, malaya, vitu matatu.
Eyawa. Eyawa.
But sisi wetu kama Wajaluo tunabaki bila chochote. Mali imefika, kama hiyo dance inaleta faida, watu waamini tax ngapi wanachukua kwa masuala ya Wangla. Hiyo ni kitu ya kwanza. It is high time tukope mambo ya Wakisii. Wakisii ni jirani wetu, tunatoka Nyanza. Why Wakisii wako katika kwenye sekta ya kibiashara, matatu industry, building na business? Kwa nini? Kwa sababu gani? One man, marehemu Nyachae. Leo hii wa Somalia wamo ndani ya serikali ya broad based government. Kama kuna mtu afai kupinga serikali ni Msomalia, kwa sababu serikali hii inaangalia maslahi ya Msomalia, ID, kibiashara na nafasi ya ajira kwa serikali hiyo. Mjaluo ameajiri nani? Aniambie. Vijana hata wanajenga barabara, hata hii barabara ilijengwa hapo Soweto ilikuwa ni kandarasi ya nani? Kijana wa Somalia. Kwa nini Wajaluo watupee tenda? Then unatuambia two term. It is high time. Muluya, fungua macho yako. Wachana sisi watufanye maandamano kwa sababu tumezoea maandamano. Fungua macho yako Muluya. Fanya kazi, fuata kiongozi wako atakusaidia. Asante, Mungu awabariki.